Upande wa mkaguzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu, nawe nimepata muda kidogo wa kupitia ripoti yako, na kama ulivyosema mwenyewe kwamba umefanya kaguzi 56 ambapo 37 ni za mamlaka za serikali za mitaa, 12 serikali kuu, 6 mashirika ya umma na 1 mifumo ya teknolojia, habari na mawasiliano TEHAMA. Aidha, mwaka wa fedha 2021 ulitoa hati 999 ambapo kuna upungufu wa hati chafu, hati zisizoridhisha na hati zisizotolewa maoni. Kwa hiyo nawe nikupongeze pia na taasisi yako kwa kazi nzuri mnayofanya na elimu mnayotoa kuweza kupunguza kiwango cha hati chafu na zile hati zisizoridhisha. Lakini pia katika ripoti yako umezungumzia swala zima la mwenendo usioridhisha wa mabenki yetu, baadhi ya mabenki yetu, na kuwa kiwango cha mikopo chechefu kinazidi lengo lile lililowekwa na BOT cha 5%. Kwa hiyo Waziri wa Fedha uko hapa, hilo nalo ni la kuangalia. Kuna mambo mengi ya kuangalia kwa Waziri wa Fedha humu ndani. Lakini pia ndani ya ripoti ile umesema changamoto mbalimbali za mifuko ya hifadhi ya jamii, mifuko yenyewe kutoa mikopo. Hivyo waziri anayeshughulika mifuko yupo? Nimezoea kuona Jenista ndio waziri wa mifuko, lakini nadhani kwa leo anayeshughulika mifuko hayupo, lakini waziri mkuu yupo. Kwa hiyo kuna kiwango kikubwa cha mikopo chechefu ambayo mashirika haya yanatoa kwa taasisi za serikali na hairudishwi. Lakini pia kuna michango ambayo haiwasilishwi kwenye mifuko ya jamii. Naomba hili mashirika yote ambayo yanahusika na kutopeleka michango ya wafanyakazi wao kwenye mashirika ya jamii yaende yakasimamiwe vizuri. Waziri wa Fedha, nihimize kazi ya mkaguzi wa ndani. Ukisikiliza mambo mengi ambayo CAG amezungumza, ni kwa sababu kitengo chako cha mkaguzi wa ndani hakifanyi kazi ipasavyo. Ingekuwa kinazunguka kwenye mawizara na mashirika ya serikali kuangalia hali ya matumizi na mapato inavyoendelea, CAG angekuta mambo yamenyooka kidogo. Lakini mambo yote haya anayoyakuta ni kwamba kitengo chako mkaguzi wa ndani wa serikali bado hajaweka futi yake sawasawa kwenye kufanya kazi yake. Kama na upungufu wa watendaji, na najua kila taasisi ya serikali kuna mkaguzi wa ndani kule, lakini baada ya kufanya kazi yao, wao ndio wanashirikiana na vitengo vya manunuzi kutafuta njia za kuchepusha fedha. Kwa hiyo kitengo chako kisimame imara cha mkaguzi wa ndani. Nakumbuka South Africa, sijui kama limetengezwa pale Cape Town, lakini maeneo kadhaa nadhani nimetembelea wapi, France, upande mmoja wanatumia, upande mwingine wamezungusha tukuta, kuna kabustani, msitu kidogo. Kwa hiyo balozi zetu ziko hali hiyo. Lakini nakumbuka siku nafungua jengo la CRDB, nilitoa wito kwa mabenki yetu na taasisi binafsi, Foreign Affairs, wakae waite mabenki na watu binafsi wale ambao watakuwa na interest kwenda kutumia viwanja vya balozi zetu wajenge, halafu zitumike commercially. Kwa sababu kama private sector inajenga lazima atataka kurudisha pesa yake. Kwa hiyo wajenge, tukodishe, zitumike commercially, ubalozi upate na anayejenga apate. Na ningependa sana mashirika yetu ndio yakafanya investment za aina hiyo kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo niombe hilo nalo lisimamiwe na likafanyiwe kazi. Tukisema tutajenga viwanja vyote hivi kwa fedha za serikali, hatutamaliza miaka 30 40 ijayo. Kwa sababu sana tutatenga kwenye bajeti bilioni 20 kila mwaka za ujenzi kwenye Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Bilioni 20, viwanja viko vingi sana. Hata jengo moja kwa kule nje bilioni 20 hazitoshi. Kwa hiyo ni vyema mashirika na taasisi zinazofanya faida waende wakainvesti huku. Kama ni tatizo la sheria, tusimamie sheria, mwanasheria mkuu upo. Kama ni tatizo la sheria, tusimamie sheria irekebishwe, tutoe mwanya Kwa taasisi hizi ziende zikainvest. Kwa serikali peke yetu hatutaweza, itachukua muda mrefu sana.